Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Sana TV, tunawaleteni tena kipindi chetu cha dini ya Kiislamu kinachohusu upande wa swala. Leo tutakumbushana kuhusu habari za sunna za udhu. Tushatangulia kuweza kutaja sharti za udhu pamoja na nguzo za udhu pamoja. Leo tunaendelea na sunna za udhu. Na sunna za udhu ni nyingi. Sunna za udhu ni nyingi, wa sunanul udhu kathira. Sunna za udhu ni nyingi. Minha, katika hizo, istiqbalul qibla, ni sunna kuelekea qibla wakati wa kutawadha. Wasiwaku, na kupiga mswaki, kabla almalmala, kabla ya kusukutua maji. Ni sunna kupiga mswaki kabla ya kusukutua. Ukisukutua halafu baadaye ndio ukapiga mswaki, utakuwa umekosa sunna ya mswaki. Watasmia, tunakusoma bismillahir rahmanir rahim wakati wa kupiga mswaki. Wa ghaslu kaffaini, na kuosha viganja viwili. Walmalmala, na kusukutua maji. Walistinshaku, na kuyapandisha maji puani, baada ghasli kafaini, baada ya kuosha viganja viwili. Wa masu jamii rasi, na kupaka maji kichwa chote. Kupaka maji kichwa chote ni sunna, ni sunna ambayo kaifanya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa masul udhunaini, na kupaka masikio mawili. Wadalkul a'la'il ului, na kuvisugua viungo vya udhu, inda ghasiliha, wakati wa kuviosha. Hiyo yote ni sunna. Watakhalilu lihyati alazira, na kuziwatulia ndevu zilizo chache, liman lahu lihyatun kathifa, kwa yule ambaye ndevu zake ni chache. Watahlilu asabi'ul yadaini, na kuwatulia vidole vya mikono miwili, warijilaini, na miguu miwili. Watakdimu lyadi lyumna, na kuutanguliza kuosha mkono wa kuume, ala lyusra, juu ya mkono wa kushoto. Watakdimu rijli lyumna, na kuutangulia kuosha mguu wa kuume, ala lyusra, juu ya kuosha mguu wa kushoto. Watathilithu ghasli alai, na kuosha mara tatu tatu, na kuosha mara tatu tatu. Walmuwalatu, na kufululiza, lidaimi ghairi lhadathi, kwa yule ambaye hana hadathi ya milele. Kuna mwingine ana tatizo la kutoka haja ndogo ndogo kila baada ya muda, huyu kufululiza kwake ni wajibu. Ima yule ambaye hana tatizo hilo la kutoka mkojo au la kutoka na upepo upepo kila baada ya dakika, huyu kutawadha kwake anaweza katawadha baada ya muda akatawadha kiungo kingine na udhu wake ukaweza kukamilika. Wa ama almuwalatu lidaimi alhadathi, ama kufululiza kwa yule ambaye mwenye hadathi ya milele, yani kila dakika anatoka haja ndogo, mfano unatoka toka mkojo au mtu ana haja kutoka upepo upepo, upepo unatoka njia ya nyuma, basi huyu kufululiza kwake ni wajibu. Wa duau baada al-ului, na kuomba dua baada ya udhu. Wa huwa, na hiyo dua yenyewe ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Hiyo ndio dua ambayo ya kumaliza kutawadha. Dua ya kumaliza kutawadha, kuleta dua baada ya kumaliza kutawadha ni miongoni mwa suna alizozifanya mtukufu wa daraja na si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaletea tafsiri ya maneno haya ya dua ya kutawadha. Maana yake inasema hivi: ashhadu an la ilaha illa Allah, na khiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu, wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa yuko peke yake Mwenyezi Mungu wala hana mshirika.
Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, na nakiri kwamba hakika bwana wetu Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Allahumma, e Mola wangu wa haki, ja'alni, nijalie mimi, minatawabin, niwe ni miongoni mwa watu wenye kutubia. Waja'alni minal mutatahhirin, na unijalie mimi niwe miongoni mwa waja wako wenye kujitakasha na madhambi. Waja'alni min ibadika salihin, na unijalie mimi niwe katika waja wako waliowema. Subhanaka Allahumma, kutakata na mawi kwako e Mola wangu wa haki, wa bihamdika, na hali ya kuvaa na mimi na kukusifu wewe. Ashhadu an la ilaha illa anta, nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Astaghfiruka wa atubu ilaika, nataka msamaha kwako na ninarejea kwako. Hiyo ndio dua ya kutawadha. Naomba na kuomba ndugu mtazamaji udhibiti vizuri juu ya kuweza kudhibiti sunna alizoziweka na juu ya utaratibu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mimi ndugu yenu Muhammad bin Ali, Ali bin Hemedi, Hemedi bin Bakar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.